Hali ya kawaida, huu ni unyama aliofanya huyo. Kana labda akimbie au na mimi niondolewe wilaya hii.
Uongozi wa wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba umelaani vikali udhalilishaji wa kijinsia uliofanywa kwa msichana mwenye ulemavu wa akili na viungo mkazi wa Shehia Shanake wilayani humo ambao umepelekea kupata ujauzito. Kauli ya kulaani kitendo hicho imetolewa na mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya alipofika kumwangalia msichana huo nyumbani kwao na kuangalia maendeleo yake baada ya kufanyiwa ukatili huo na kupata ujauzito na hatimaye leo kujifungua.
Mtoto hasemi, huyu mtoto mikono haikamati, huyu mtoto miguu haikamati, anakwenda kumpa ujauzito kwa raha gani? Si anaendelea kumzalilisha tu. Tusikubali, tusikubali. Na sasa hivi niwaambie, mulisimamie hili, musimuamini yoyote. Yule babake mzazi kama naye musimuamini kwenye hili, kwa sababu huyu pakufanyiwa anapo maziwa nayo yana mvuto, yanavutia. Leo wewe utasema sie huku hatushutumiani, sie huku tunaaminiana. Mwisho wa siku ndo hichi alichofanyiwa huyu mtoto. Na huyo aliofanya hivi atakapojulikana labda akimbie au na mie niondolewe wilaya hii, lakini mimi nitahakikisha mtoto huyu namsimamia haki zake. Na kama yeye alimfanyia hivyo kwa kumpenda, basi amuoe. Kama uongozi wa wilaya tunalaani kitendo alichofanyiwa mtoto wetu huyu.
Licha ya kulaani kitendo hicho, DC Mgeni pia amewataka wananchi kutoa mashirikiano ili kuhakikisha watuhumiwa waliofanya kitendo hicho wanapatikana na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mimi niombe sheha ili tufanye kwa mashirikiano makubwa na familia. Tena niwaambie familia, kwa sababu tuna kawaida ya watu kufanya suluhu. Yeye hakuiangalia hali ya yule. Tuna kawaida ya kufanya suluhu. Niwaombe itakapofunguliwa kesi hii mutoe mashirikiano ya dhati kuhakikisha huyu aliyefanya hivi, huyu aliyefanya unyama wa aina hii tunamtia mikononi. Sheha, kesi haijafunguliwa hii polisi.
Naam, hajafungua.
Nende tena niwaambie leo leo, kwa sababu nyinyi yaonekana mmerizia hii hali. Leo leo mutoke mwende mkafungue kesi polisi. Sheha, wasimamie leo leo waende polisi hao wakafungue kesi ya udhalilishaji.
Naam, haina wasiwasi
Halafu tena vyombo vya sheria vifanye kazi zake, ikiwa ni pamoja na kutafutwa aliyefanya jambo hili.
zake.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia Shanake Ali Hamadi Sharifu amesema kuwa taarifa hiyo ya kufanyiwa ukatili kwa msichana huyo imefikishwa katika serikali ya wilaya na kuitaka familia hiyo kutoa taarifa kituo cha polisi na ilifanya hivyo.
Pia nikawashauri wale wazazi kwamba hili suala ni zito na yapaswa kulaaniwa ni kila mtu, lakini hatua ya mwanzo kwanza, mtoto kashajifungua, lakini apelekwe hospitali, mama mtoto apelekwe hospitali na mtoto apelekwe hospitali ili kufanyiwa uchunguzi zaidi. Lakini pia lazima ninyi mkaripoti polisi.
Mama mzazi wa mtoto huyo amesema kitendo hicho kilichofanywa kwa binti yake ni cha kustaajabisha, ambapo amedai kuwa binti huyo hakuwa na tabia ya kuzurura mitaani wala kutoka nje na kuiomba serikali kuingilia kati suala hilo ili haki iweze kupatikana.
Mtoto huyu hatukuona mabadiliko yoyote, ila tunkuja shitukia huu mwezi wa Shabani tunamwona tumbo lina inuka kidogo.
Apiga kwani?
Ala kutokea tokeo hilo tukawa hatuna wasiwasi hata mmoja, kwa sababu ulaji mwingi naye,
Lete.
ulaji ni mwingi nawe, akutalo lolote
Ala sana
Mlete maskini anaenda
ala. Sasa hapo se hatuwekwa na wasiwasi hata mmoja, tunkuja kwa na wasiwasi kwa mtoto amekaa hapo juzi tuna twafuturu hapo, tunapofuturu twamwona kanka kantulia, tunsema kwenda haja kwenda na kurudi, kamwambia ndugu yake hapo nchuko kampeleke kumpeleka takija kanjika hapo kanlala hapo, ala hana wasiwasi, ala nase hatuna wasiwasi. Takwenda na kurudi tunkuja ona kanlala, na mimi nakwenda lala mamake, napokwenda lala kwenda na kurudi naona kavunja chupa tu pale, vunja chupa haya hivi mvi nawa nakwenda mwita jirani hapo, namwambia dai buncho kankuja ha una nini saizi? Namwambia ncho tu liliko lote utaliona. Tatu nkuja takija kimwangalia, anaambia hebu kazinge nkunga tuje angaliwe takija mtoto huyu
mzazi.
ni uzazi kanzaliwa.
Endelea kuangalia Micheweni Digital TV.